Zoezi la upigaji kura ya mapema limeanza saa 1 asubuhi. Hata hivyo, waliopiga kura hii leo ni wachache, kwani kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, kura hii ya leo imelenga kuwarahisishia watendaji ambao wengi wao kesho Oktoba 28 watakuwa na majukumu ya kuhudumia wapiga kura ili kufanikisha tukio la kesho la upigaji kura. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja yuko visiwani Zanzibar na sasa tunaungana naye moja kwa moja kwa simu. Mgonja, awali kumekuwa na taarifa za vurugu visiwani humo. Je, nini kilikuwa chanzo cha vurugu hizo?
Domkrifu, ni kweli asubuhi majira ya saa 1 mpaka saa 1:30 tumezunguka katika viunga mbalimbali vya hapa Zanzibar. Katika maeneo mbalimbali tumeshuhudia baadhi ya maeneo mabomu ya machozi ya kirindima, na kulikuwa kumejaa polisi kadhaa ambao wamekuwa katika eneo hilo. Kubwa wanasema kwamba ilikuwa ni kuwaondoa watu katika maeneo mbalimbali ambao walidhaniwa huenda ile kauli ya jana ya mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif aliposema kwamba wale wanaomuunga mkono na Wazanzibari washiriki katika uchaguzi wa leo, ambapo uchaguzi wa leo ilikuwa ni kupiga kura ya wachache.
Kilichotokea katika siku hii ya leo ni baadhi ya maeneo hasa katika barabara kulijitokeza baadhi ya watu kuweka mawe barabarani, kuchoma matairi na wakati mwingine kurushia mawe askari ambao walikuwa wako huko wakifanya doria, jambo ambalo ni kosa kwa mujibu wa sheria na ni vitendo ambavyo si vya kuvumilia. Maeneo hayo ni pamoja na maeneo ya Kinuni, maeneo ya Garagara, maeneo ya Magogoni, maeneo ya Mtendeni hapa Darajani na baadhi ya maeneo mengineo kulijitokeza vitendo hivyo ambavyo vilikuwa vinafanywa na watu hasa vijana ambao wengi wao tunaona wana kaliba za vijana wahuni wahuni wa mitaani. Kwa hiyo tumeshawakamata mpaka muda unavyoongea tuna watuhumiwa takriban 72 ambao wanatuhumiwa kufanya matukio hayo. Kwa hiyo tunaendelea na kudhibiti vitendo hivyo na hali iko shwari. Kwa hiyo baada ya kukamatwa tumeshadhibiti matukio hiyo. Kwa hiyo naamini walikuwa wanajaribu kupima kujua kama serikali ipo, na sisi tumeonyesha kweli serikali ipo na hawana ubavu wa kushindana na serikali.
Humphrey, chama cha upinzani cha ACT Wazalendo mapema leo kimedai katika mitandao ya kijamii kwamba wafuasi wake wasiopungua 9 wameuawa kwenye ghasia hizo visiwani Zanzibar. Je, polisi wamesema chochote kuhusu madai hayo?
Kwa upande wa hapa Zanzibar tumejaribu kumtafuta ambaye ndio kamishna wa jeshi la polisi kwa hapa Zanzibar, lakini mawasiliano yetu hayakuwa sawia kuwapata. Lakini pia leo kamanda mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Simon Sirro alizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba baadhi ya taarifa zinazoenezwa kwamba mauaji yaliyotokea Pemba polisi walihusika, kwa wao wanasema hapana, si mauaji ambayo yanahusishwa na polisi. Kwa hiyo tukiendelea pengine tunaweza tukaendelea kumpata kamanda wa polisi hapa kwa kukiri kwamba ni kweli au la, lakini kwa kuwa Simon Sirro ambaye ndiyo mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania anakanusha kwamba hapana, jeshi la polisi halikuhusika na mauaji hayo.
Na Mgonja, mapema leo pia mgombea urais wa ACT Wazalendo visiwani Zanzibar Maalim Seif aliripotiwa kukamatwa na polisi. Je, mpaka sasa tunaweza ripoti kwamba bado amezuiliwa ama hali yake iko vipi?
Kwa dakika kadhaa zilizopita, nadhani kama dakika 2 hivi zilizopita, tumetoka kuzungumza na Maalim Seif. Si kuzungumza, alikuwa ameita waandishi wa habari akizungumza kile ambacho kilikuwa kimemkuta. Asema kuanzia asubuhi alikamatwa na jeshi la polisi na walimhoji na alifunguliwa mashtaka, lakini hakuna chochote alichofanyiwa. Kwa hiyo kwa dakika kadhaa zilizopita ndipo amejitokeza na wafuasi wake wamekuwa wakimshangilia katika eneo hili la katikati hapa Zanzibar na katika ofisi yao ya hapa Zanzibar ndipo amezungumza na waandishi wa habari, kazungumza mkasa mzima uliomtokea akisema kwamba alikamatwa asubuhi akiwa ameenda kushiriki zoezi la katiba la kupiga kura, lakini kamanda wa polisi wa mjini Magharibi hapa ambaye ni Juma amezungumzia kuhusiana na tukio hilo.
Kukamatwa kwake kumetokea leo majira ya saa 2 za asubuhi katika kituo cha Garagara pale ambapo alikwenda pale akidai naye anataka kupiga kura. Kwa hiyo amekamatwa na yupo makao makuu ya polisi hapa Zanzibar kwa ajili ya hatua za mahojiano. Kwa hiyo kwa kuwa swala hilo lipo ya makao makuu, siwezi nikalizungumzia zaidi kwa sababu liko nje ya mamlaka yangu, lakini naweza kusema amekamatwa kwa sababu ni ndani ya himaya yangu na jambo lake linashughulikiwa na makao makuu ya polisi.
Naam, ni polisi awali wakithibitisha kukamatwa kwa kiongozi wa ACT Wazalendo na ambaye pia ni mgombea urais visiwani Zanzibar, Maalim Seif. Lakini kama ulivyosikia, kufikia jioni hii ameweza kuachiliwa huru. Mgonja, kabla ya kukuacha uendelee na majukumu mengine, hali ya usalama ikoje kwa ujumla visiwani Zanzibar kwa sasa?
Kwa sasa, kwa sababu tukio la kupiga kura hizi za mapema limemalizika na tumejaribu jioni hii kupita maeneo mbalimbali ya Zanzibar, tunaona angalau shughuli zinarejea kama awali, kwa sababu asubuhi tukiamka maduka, biashara zote zilikuwa zimefungwa. Kwa sasa hivi tunaona angalau watu wanarudi barabarani, angalau watu wanarejesha shughuli zao. Sasa hatujui hiyo kesho itakuwa vipi, tutaendelea kutaarifu, lakini kwa sasa angalau watu wameshaanza kuendelea na shughuli zao za kawaida.
Asante sana mwanahabari wetu huyo Humphrey Mgonja ambaye amekita kambi visiwani Zanzibar akitupatia tathmini ya jinsi hali ilivyo mpaka sasa kuhusiana na uchaguzi wa mapema ambao umefanyika hii leo.
Naam, wakati huo huo akizungumza na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Simon Sirro amezungumzia hali ya usalama huko Zanzibar na kutoa onyo kwa vijana ambao huenda wakahusishwa na vurugu wakati huu wa uchaguzi.
Kwa mfano jana usiku Zanzibar kule Pemba, kuna vijana wakati tunasambaza masanduku ya kupiga kura wameanza kufanya fujo, wanatupa mawe. Sasa jambo la ajabu, kama unataka kupiga kura usiende kupiga kura, sio? Sasa unapotupa mawe usiku mzima unatupa mawe, na matokeo yao hao baadhi ya vijana wamekamatwa. Sasa mwisho wa siku sheria ikichukua mkondo wake, utakuta ndoto zao zote zimekwisha kwa ushabiki usiokuwa na maana. Tusingependa hayo yatokee, lakini nategemea kama una silaha unatumia mawe, lolote linaweza likatokea.
Ni mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Simon Sirro. Tusalie visiwani Zanzibar ambako katika siku ya kwanza ya upigaji kura ya mapema kumekuwa na hisia mseto, huku mawakala mbalimbali wakilalamikia kuwa na changamoto kadhaa. Mwenzangu Halima Nyanza pia yuko visiwani humo na amezuru baadhi ya vituo kujionea shughuli hiyo ilivyokuwa ikiendelea, na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Halima Nyanza, siku ya upigaji kura, naam, hali ilikuwaje?
Naam, Regina, nakupata vizuri. Na Regina, katika vituo ambavyo nimetembelea mimi asubuhi, vituo vilifunguliwa kwa wakati na zoezi likaenda vizuri, ukizingatia kwamba leo wapiga kura ni wachache na ni wale wapiga kura ambao tunawaita kutoka katika makundi maalum ambao kesho watahusika na shughuli mbalimbali katika zoezi la upigaji kura wote. Changamoto kidogo ilijitokeza pale wapiga kura ambao hawakupaswa kupiga leo walipojitokeza, lakini nilipata bahati ya kuzungumza na baadhi ya wapiga kura walioshiriki zoezi hili la leo.
Zoezi liko vizuri, hamna usumbufu, unapata maelekezo mazuri, mara moja unapiga unatoka nda zako basi. Hamna.
Hii ni kura ya kwanza kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Binafsi umeipokeaje kura ya mapema?
Mimi nipokea vizuri tu kwa sababu tutafanya nini mambo yetu kwa nafasi bila mashaka yote.
Halima, mawakala wa vyama vya upinzani wamekuwa wakilalamikia changamoto kadhaa hivi leo. Je, ni nini hasa ambacho wamekuwa wakilalamikia?
Ni kweli Regina, katika kituo kimoja ambacho nimetembelea cha kupiga kura ya mapema, nilipata nafasi pia ya kuzungumza na baadhi ya mawakala wa vyama vikubwa. Wao changamoto yao kidogo ilikuwa katika daftari la majina ya wapiga kura. Kumbuka tu kwamba leo zoezi hili linashirikisha wapiga kura wachache, lakini daftari waliokuwa nalo ni orodha ya majina ya wapiga kura wote, yani ambao wamepiga kura leo na wale watakaopiga kura kesho. Kwa hiyo kidogo kwao ikaleta utata fulani, lakini mwenyewe alizungumza na nilipata bahati pia kuzungumza na wakala wa chama cha ACT Wazalendo, akanielezea changamoto nyingine alizokumbana nazo.
Mimi naitwa Saidi Mohamed Msaba, ni wakala wa ACT Wazalendo kutoka kituo cha Saateni. Mpaka sasa hivi nimo ndani, ila nilipoingia mwanzo sikuwa na kitambulisho, nilikuwa tu na barua ya chama. Kama chama ametoa zile barua ambazo tuje nazo hizi, kwamba walipata habari kwamba wa mawakala atapokuja atapewa kitambulisho hapa hapa, na hiyo ni kweli, nimekuja nikapewa. La mchakato ndio umeanza huo, lakini unaendelea, lakini si vizuri kivile, lakini ndio unaendelea. Sababu kwanza ni eneo la maaskari. Maaskari wakija wanajifanya wana haraka, kwa hiyo unakuwa upati zaidi kuhamaki. Kuna wengine ndio wanapita tu hivyo hivyo kwa sababu ndio maaskari tena.
Halima, mawakala wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wao changamoto hizo walikabiliana nazo au wao kwa upande wao hali ikoje?
Na nilipozungumza na mmoja wapo alisema yeye kila kitu kimekwenda sawa. Shida kubwa ni kama ile ambayo nimeelezea mwanzo kuhusiana na daftari la wapiga kura, kwa madaftari mengi, majina ni mengi na watu wanakuja ni wachache. Kwa hiyo inakuwa shida pale mtu anapoingia kuanza kutafuta, kuanza kumhakiki, kwa vile lazima apaswe kuangalia ni nani amepiga kura leo na kesho, hapaswi tena kurudia zoezi hilo la upigaji kura. Na nilizungumza na mmoja wapo.
Kwa jina naitwa Haji Juma Kesi, ni wakala Chama cha Mapinduzi duplicate CCM. Kwa hiyo nipo hapa katika kituo cha Saateni, nipo kwa ajili ya kusimamia kura za Chama cha Mapinduzi.
Zoezi kwa jumla unalionaje?
Liko vizuri sana mpaka sasa, tatizo lolote, alhamdulillah.
Hili ni zoezi la kwanza visiwani Zanzibar kura za mapema. Binafsi kama wakala hujapata usumbufu wowote?
Usumbufu kazi kwa changamoto ambayo ilikuwepo kwamba kutokana na kama unavyoona haya mashiti hapa yapo sita haya, kwa hivyo kila chumba na kuna shiti moja. Sasa kwa sasa hivi nakuwa changamoto iliyokuwepo kwamba atakapokuja mtu labda akitaja inabidi umtafute katika kurasa moja baada ya nyingine. Kwa hiyo utasema labda mtu kwamba Osmani na nani, itabidi wewe uanze kutafuta namba sita hicho, itabidi anza kutafuta chumba kimoja kimoja, unamkuta kwamba hata unasema hayupo, lakini ndo namba saba na unaweza ukamkuta.
Halima, kwa ujumla, kwa mujibu ambavyo wewe umetembea, umetazama vipi hali ilivyo Zanzibar kwa siku hii ya leo?
Kama alivyozungumza awali mwenzangu Humphrey Mgonja, hali jinsi ilivyokuwa, lakini kwa upande wangu nilijaribu kuangalia tu maeneo ambayo karibu niliyopitia, baadhi ya wafanyabiashara nao walikuwa wamefunga maduka yao wakihofia pengine, unajua hili ni zoezi la kwanza, kwa hiyo kila mtu anakuwa na wasiwasi nalo litaendeshwa vipi, litakuwa vipi. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi hususan katika soko la Darajani walikuwa hawajakwenda katika shughuli zao, walikuwa wakihofia.